Kikosi cha polisi kutoka kaunti ya Mombasa leo hii kimekabidhiwa magari ya polisi ya aina ya pekee. Magari hayo yanayotarajiwa kuwasaidia kushika doria yametiwa kamera aina ya CCTV zilizo na uwezo wa kunasa picha kwa umbali wa mita 500. Saida Swaleh anaarifu.
Ni magari aina ya kipekee ambayo sasa kaunti ya Mombasa inajigamba nayo. Magari yatakayotumiwa na kikosi cha polisi kusaidia kushika doria katika mitaa mikuu jijini humo. Magari hayo yakiwa 19 kwa jumla na kuigharimu kaunti hiyo milioni 2.6 kila moja.
Na nataka nichukue fursa hii first of all kushukuru watu ambao wameidentify na kaunti ya Mombasa.
Tutashirikiana katika hali ya policing pamoja na kaunti yenyewe. Haitakuwa ni shughuli ya polisi peke yake.
Si hayo tu, magari hayo tayari yametiwa kamera maalum aina ya CCTV zinazoweza kunasa picha kwa umbali wa mita 500. Magari hayo yamefika hii leo katika bandari la Mombasa na kukabidhiwa kwa Wizara ya Fedha ya kaunti hiyo. Hata hivyo, ni magari matano tu kati ya 19 yaliyokabidhiwa, huku baadhi ya viongozi kwenye kaunti hiyo wakipendekeza mamlaka ya bandari kukabidhiwa serikali ya kaunti ya Mombasa.
Ikiwa patakuwa na tashwishi ya kuwa kati yetu sisi na kati yenu nyinyi kunatumiwa kwa sababu ya minajili ya kisiasa, na wakumbusha ya kuwa siasa tulipiga Machi tarehe 4 na wana Mombasa wakaamua kumchagua ni Hassan Ali Joho.
Wahisani wakisemekana kuwa nyuma ya magari hayo wakiwa wamefadhili kununuliwa kwake. Azma ya kaunti hiyo pia ikiwa kuongeza ambulensi 6 zitakazotolewa kwa Wizara ya Afya na hospitali za umma. Saida Swaleh, KTN Leo.